Tumewasha.
Kwanza tumepata pigo, ni kweli tumepata pigo kubwa sana, lakini ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hamna mtu atakayeweza kubaki. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini jambo la kwanza. Jambo la pili, mimi nataka kusema kwamba lazima tujifunze. Sisi wote ni wapita njia katika njia hii. Kwa hiyo lazima tujifunze, kuna kitu cha kujifunza hapa, hususan sisi wasanii. Tuwe na hofu na Mungu, tumkumbuke Mungu, lakini pili tupendane kwa dhati kwa sababu safari yetu ni ndefu.
Kwa kawaida tunapataga utaratibu wa ratiba nzuri nzima ya shughuli inavyokuwa. Labda kwa haraka haraka unaweza kuambia nini Watanzania kuhusiana na ratiba ya shughuli hii ambayo inasafiri kuelekea Tanga kwa mazishi?
Hapana, mimi nilikuwa sio mratibu, nilikuwa muombolezaji kama waombolezaji wengine. Lazima tuwape nafasi na wengine nao wazifanye hizi kazi, isiwe kila siku Steve, Steve, haiwezekani. Lazima tuwape nafasi wengine. Kwa namna moja kama nyingine, nilikuwa muombolezaji wa kawaida na ninaelekea Tanga kwenda kuzika.
Lakini tumezoea kwenye matatizo kama haya unakuwa ni kiunganishi ambao unaunganisha watu na kupata suluhu ya matatizo ambayo labda ingekuwa kikwazo. Kwa nini hili kidogo kama umejiweka pembeni?
Sijajiweka pembeni, na ndio maana nimesafiri naenda kumzika babangu. Ningejiweka pembeni nisingeshiriki moja kwa moja. Nimesema lazima wengine wanapochaguliwa tuheshimu maamuzi, basi waweze kulifanya hili jukumu. Kwa hiyo sijajiweka pembeni. Ningejiweka pembeni ningesusa hata sehemu ya tukio nisingefanyaje? Nisingeonekana. Nimesema kwamba kuna wengine wenzangu wamechaguliwa wawe wafanye, basi tufanye, tushirikiane ili jambo hili liende.
Kuna watu ambao wanazungumza vibaya kuhusiana na hicho ambacho unachokifanya. Wanasanii wanasema unajitolea vizuri sana, na nimeona kwenye Instagram wengi sana wakuwa wanakusifia. Labda unawaambia nini ambao bado wanazungumza vibaya kuhusiana na mambo ambayo yanatokea?
Mimi ni binadamu, siwezi kupendwa na watu wote. Lazima nikabiliane naye na hiyo hali. Ila kwanza, lakini hali ya pili lazima nikubali. Lazima nikubali kwamba hata wanaonisema wananipa changamoto, hata wanaonisifia basi wananiimarisha kuwa imara zaidi. Niwashukuru wasanii wote, dada zangu, kaka zangu walioonyesha upendo wa dhati kwangu, na nawaambia tuko pamoja. Na niwashukuru wa Tanzania ambao nao wamenisupport kwa namna moja ama nyingine kipindi ambacho mimi nilikuwa nawaongoza wenzangu kuwakusanya. Niwashukuru wafanyabiashara ambao nao walikuwa wananisaidia mimi, Bwana Asa Siringa Neki na ndugu Faraji, Bwana Niresh Solanki, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano pamoja na mkuu wa mkoa na viongozi wengine mbalimbali ambao walikuwa wananisupport kwa namna moja ama nyingine. Nasema kwamba wasiache, hata wenzangu wanapogonga hodi wafunguliwe milango kwa sababu hili ni jambo la pamoja.
Kwa maana hatutokuona tena kama mwanzo tulivyozoea kukuona.
Inategemeana, unaweza ukachaguliwa tena ukaambia bwana tuomba tuongoze. Kwa hizo zote ni changamoto tu.
Okay.
Yes.
Sawa. Unadhani hicho kujengwa kwako kidogo kuachia watu nafasi wengine wakiteuliwa haitokuwa labda na kikwazo kwenye matatizo kama haya yakitokea, kwa sababu uwepo wako kidogo unasaidia kutatua matatizo?
Hapana, na ndio maana hata kuna marais wa staff walifanya vizuri, wana staff, anakuja mwingine anafanya awamu yake. Kila awamu na zama zake. Wacha ni staff.
Haya, sawa. Kwa King Majuto, nini ambacho labda unakikumbuka amekuwa alama mpaka leo unakikumbuka, au kipi ambacho kipo ambacho bado kimebaki kama kidoti kwako?
Upendo, mshikamano, na alikuwa msanii wa ukweli. Alikuwa haigizi tu kama kuigiza kama fashion. Alikuwa ni reality, yani mtu wa ukweli kabisa.
Tumewasha.